Kwa hiyo mwili ni wa umuhimu kwa ajili ya ulimwengu, ila lazima mavumbini utafanyaje? Utarudi. Mwili hauendi mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mwili wako ni lazima utarudi kwenye mavumbi. Kwa hiyo mwili huo Mungu amewekea sheria. Sheria ya kwanza ya mwili ni usafi. Sawa? Usafi. Hakikisha unaoga. Unapaka mafuta yako vizuri. Nywele sio ni matimtimu. Kama kichaa, hapana. Nywele unazikata vizuri. Kwa nyinyi wanawake sio vizuri kukatakata nywele mara kwa mara. Maana Biblia inasema fahari ya mwanamke ni nywele zake.
Zake.
Kwa hiyo unazitunza nywele zinakuwa nzuri kama za mke wangu.
Mm.
Yesu oye.
Oe.
Ila sasa nashangaa mnahangaika na mawigi tena mawigi ya nini? Mimi nakupenda hivyo hivyo na nywele zako.
Eh.
Amen.
Eme.
Na wewe mpende mke wako na
Na kipilipili chake.
mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo umeona wake wachungaji hawana mawigi eh? Wenye mawigi unasema sasa mchungaji leo ndo zamu yetu. Yesu oye. Namuona na mke wa Dennis, nywele zile zile za kuzaliwa nazo.
Eh.
Mpigie Yesu makofi. Makofi kama ana wivu. Aya, mpigie makofi Selina sasa na nywele zake nzuri. Yesu oye.
Oe.
Kwa hiyo usafi, sema usafi.
Usafi.
Ukiwa mchafu unatenda dhambi. Tumeelewana eh? Yaani ukilala bila kuoga umefanyaje? Umetenda dhambi. Ni sawa sana ukila sana ukavimbiwa. Kila siku na jioni pu pu pu, umetenda nini? Yesu oye. Ulafi nini? Ni dhambi. Kula sana ni dhambi. Kulala bila kuoga ni dhambi. Haleluya. Kwa hiyo mwili, haya ni mambo ya mwilini, kutunza. Mwili unatakiwa kuutunza. Usiutumikishe sana kupita kawaida. Kuna mtu anafunga siku 80 mfululizo. Wewe Yesu mwenyewe hakufunga siku zote hizo. Unaupeleka wani ni kwa balance. Sio unakongoroka sasa, unakongoroka kabisa, utaanguka, utakufa. Funga lakini unauenda na akili. Kuna watu wamekufa kwenye mifungo huko huko.
Mm.
Yesu wewe. Sasa usiogope kufunga, lazima ufunge.
Oe.
Ila akili, sema akili.
Akili.
Hata sisi tunapoingia kwenye mfungo wa siku 3, sio kwamba unaenda siku 3 bure hivyo. Mtashangaa mchungaji arudi. Au siku 7 bure, unapata kwa sababu unapofunga sukari inapungua mwilini. Hydrogen wanaita nini? Hiyo hiyo kwa Kiingereza inapungua mwilini. Ile nesa angekuwa angetueleza. Kwa hiyo sasa unatakiwa uongeze, na unaongeza kwa njia ya sukari. Ukiongeza kwa njia ya sukari basi mwili wako unabaki imara, unakwenda tu vizuri. Tumeelewana?
Amen.
Nyinyi wenye vidonda vya tumbo, nyinyi mnaogopa kufunga nye. Mbinu ndio hiyo, sawa? Unafunga, ikifika jioni unapiga kikombe kimoja cha chai pishi na sukari. Unapiga hata viwili au vitatu. Unalala tumbo halina chakula. Kwa hiyo unaendelea kufunga hata 7 unaweza ukaenda. Tumeelewana? Au mbinu nyingine ya kufunga, unafunga lakini hauli vile vyakula vya anasa ulivyozoea. Unaona kina Daniel walikula mitama sio na nini na nini. Wakanawili wakawa wazuri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo utunze mwili. Mwili ni wa thamani sana kwenye ulimwengu huu, kwa sababu mwili huo ndio unaokuwezesha kuishi miaka ya kutosha kama ukiutunza vizuri. Sio unalala na mwanaume yule, unalala na mwanaume yule, unalala na mwanamke yule, unalala na mwanamke yule. Mwisho wa siku unakuwa una maroho kibao yamekutinga kwenye mwili wako. Niangalieni, mbona mniangalie sasa? Yesu oye. Kwa hiyo unautunza nini? Hata unapofanya kazi usibebe gunia kilo 120 eti una nguvu. Utavunjika kiuno wewe baba. Beba mizigo ya wastani. Mwili usiku uliumbiwa mapumziko, mchana kazi.
Sasa wengine wanageuza usiku unakuwa mchana. Yesu oye. Kwa hiyo na maombi maalumu ya kupindua wanaogeuza usiku kwa mchana, na wapindulia kwa jina la Yesu. Na kwa kuwa Mungu amenipa mamlaka, itakuwa kwa jina la Yesu. Sababu wenzako wamelala, afu wewe uko kazini usiku. Yesu oye. Yesu oye. Kwa hiyo usiku unapumzika, rikashandaraborio karasaka.
Oe.
Ila nyinyi najua wajanja, usiku kule unajifanya uko kazini lakini umepiga usingizi tu. Mimi nawaonaga. Vitu unajua uko kazini, wakija kukuchungulia na kamera anakuta jamaa umepiga usingizi. Yaani umepiga Josephat kaondoka. Yesu oye.
Oe.
Kwa hiyo wanangu, tunabadilisha hizo kazi, sawa?
Amen.
Yaani sipendi yani usiku mnakesha, tunapokuwa na makongamano hapo unakimbia kwa bosi wako saa 1, 12, au unanichosha baba yako. Kwa hiyo tunazibadilisha kuanzia leo, sawa?
Amen.
Kama tulivyokuwa tumevipokonya viwanja kwa maombi, tukakanyaga tukasema hapa hivi viwanja hauziwi mtu mwingine. Na wakashindwa kuuza, wakatuuzia sisi.
Amen.
Nabadilisha kwa amri hiyo hiyo, nabadilisha nyinyi mnaokesha usiku. Sawa?
Amen.
Yaani nikishasema nishasema.
Amen.
Kwa hiyo mnapokea kazi mpya, sema napokea kazi mpya.
Amen.
Napokea kazi mpya.
Sema napokea biashara.
Napokea biashara.
Napokea biashara.
Mbona kasauti kako kujiamini? Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema imekuwa.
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 Kwa hiyo wale wote wanaokesha usiku. Kwanza mimi nahitaji watoto hapa wajukuu, alafu nyinyi mnakesha usiku. Mnaniletea shida. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu watoto wazuri wanapatikana Mchana wanapatikana sio watoto wazuri.
usiku. Hata wapatikani.
Yesu wewe.
Oe.
Kwa hiyo nahitaji mkarudi nyumbani mkanitafutie watoto. Wengine tumeanza nao vizuri, mimi nashangaa naongeza wenyewe hawaongezi.
Mchana.
Mimi naleta Dorcas, wenyewe wananyamaza tu. Huu ni ukorofi, si ndio? Kwa sababu na mpango hapa baada ya Dorcas sio aje nani sio. Eti Junior, mbona kama unacheka, umeelewa? Mpigie Yesu Kristo makofi mengi. Sasa msinishangilie sana, sije nikatoka kwenye somo sasa. Nyinyi walokole vipi nyie? Kwa hiyo mwili unahitaji kufanyaje?
Upumzike
Tunza mwili wako.
Amen.
Tunza
mwili.
Mwili wangu.
Unafanya mazoezi kidogo, ila usiwe na kitambi kikubwa kama cha mchungaji Msigwa, sawa? Kipunguze kitambi kwa jina la Yesu, sawa?
Amen.
Unatunza
Mwili wangu.
Mwili.
Kwenye kutunza mwili usile sana. Mwingine anakula yani kipimo cha kushiba hadi apige anaumia kama sala. Baba, shetani ananivamia niombee. Namwekea mkono kwa jina la Yesu, kumbe amekula sana. Yesu oye.
Oye.
Yesu oye.
Oye.
Kwa hiyo unakula kiasi. Kwa hiyo unatunza mwili wako. Mwili wako unautunza, unakula kidogo, alafu usilale sana, yaani unalala hadi saa 2 saa amka mapema, sawa? Amka usiku ule unaomba. Kwa sababu gani? Unapolala kwenye kutunza mwili, nisikilize Margaret, nisikilize. Nataka unisikilize sana kwa sababu unakupa majukumu ya kupanda madhabahuni. Usipofanya utapigwa siku moja, sawa? Umenisikia mwanangu? Nyinyi wahubiri, hata nyinyi walokole, kwenye kutunza mwili hakikisha unaamka usiku una nusu saa ya kuomba.
Amina. Amen.
Anza kiwango cha chini cha dakika ngapi? 30. Amka usiku saa 10 kila siku. Saa 10 usiku. Nyinyi mnaopanda panda kwenye madhabahu kwa sababu mnawindwa sana, sawa? Yaani nimekutuma uende kwa mbwa mwitu. Alafu unapoongea neno, ukiongea neno linapiga wengi, linaharibu wengi, linatoa vifungo. Sasa wanasema okay, unijui, tutaonana ukirudi. Na huombi ufanyaje? Wanakupiga roba usiku. Au unashangaa unatenda dhambi, unajiuliza hivi hivi kweli? Siku tunakupandisha madhabahuni hapo unashindwa kujiamini. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe nyingi. Tumeelewana eh?
Amen.
Kwa hiyo unautunza mwili kwa maombi. Unautunza kwa maombi, unakuwa na maombi ya mara kwa mara. Hakikisheni sheria ya hapa, kila usiku mimi nakwenda saa 1, lakini nataka kuongeza masaa 2. Wewe nakupa angalau nusu saa. Sawa? Yaani unaamka usiku ile mchungaji jana aliwafundisha.
Amen.
Unaomba angalau nusu saa. Kujiweka ndo afya ya mwili, sawa? Unaomba nusu saa. Wachawi kama walikuja kupanda madudu yanatoka, yanatoka, yanatoka. Kwa hiyo ukiendeleza hivyo unabaki kuwa salama siku zako zote. Haleluya. Kwa hiyo huu ni mwili.
Amen.
Mmeuelewa mwili eh?
Amen.
Sasa hapa mwili haijalishi mzungu, Mwafrika, mwembamba, mtoto, si nani, muo mwili wako ni wa thamani.
Amina.
Usinywe vilevi. Usitumie madawa ya kienyeji.
Amen.
Madawa yako yawe yamehakikishwa, ndio utunzaji wa mwili wako.
Mm.
Ukiumwa tafuta dawa. Kuna magonjwa mengine ya kawaida haya, ukitafuta dawa yanapona. Yale makroniki yale ukitafuta dawa yanagoma, ujue umerogwa. Unakuja hapa tunakuwekeza mikono, toka! Yanatoka yanakuachia, sawa? Lakini umeumwa malaria, sio ni tuje kukuombea, unakwenda unapima, ukiona malaria 3, unakunywa mseto siku 2 3, uko fresh. Unaendelea na maombi, sawa?
Amina. Amen.
Tumeelewana?
Amina.
Kwenye mwili pia kuna maombi, kwenye kutunza lazima una maombi na kufunga. Huo ni mwili sasa, tumeelewana eh? Kwa hiyo mwili huo tumeumaliza.
Amen.
Na kwenye upande wa nafsi, nafsi ndio sehemu kuu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Yaani mambo yote tunayofanya, mtulizeni huyu mtoto, mambo yote tunayofanya yamefungamanishwa kwenye nafsi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yamefungamanishwa kwenye nafsi.
Nafsi.
Nafsi nayo ina sehemu kubwa tatu. Ya kwanza ni nia. Sawa?
Amina.
Ya pili utashi. Ya tatu ni maamuzi. Hiyo ndo nafsi. Yaani ndani kuna nia, kuna maamuzi na utashi. Lakini hayo ni mambo ambayo yanatokea ndani ya nafsi. Nisikie vizuri. Nafsi, tunapozungumza nafsi, nilishawaeleza mara kwa mara. Nafsi ni ile amani uliyokuwa nayo.
Mm.
Ni ile amani uliyokuwa nayo. Ni ile amani uliyokuwa nayo, kile kitu kinachokusababisha upate kuwa na amani. Ambacho nafsi pia imeumbwa kwenye kitu kinachoitwa nyota. Haleluya. Yaani namna yako ukifika hapa unapendwa. Sawa. Ukifika watu, "Hey, mchungaji Msigwa amekuja, ni nyota," sawa. Ukifika watu, "Hey, no, vipi hivi? Ni nyota hiyo, sawa. Kuvaa kwako ndio nyota yako. Sawa. Kuna wengine wanavaa gabulo, wengine wanavaa suti, wengine wanavaa kimini. Yaani ule uwezo wako kujitambua kuvaa inatafsiri nyota yako ilivyo. Tumeelewa na walokole.
Amen.
Sasa nafsi, wachawi huwa nilizungumza nafsi, wachawi wanaweza wakaitoa, wakaichomoa, yani kwenye vitu vitatu wakaiba nafsi, wakaichomoa, wakaenda kumuuzia mtu mwingine afanyie biashara.
Mm.
Wakichomoa, wewe utabaki na vitu viwili. Unabaki na mwili gamba pamoja na roho. Mchawi hawezi kuiba roho.
Mm.
Tumeelewana? Sasa vikibaki hivyo viwili, huwezi kujitambua. Macho yanakuwa yanatoka, ukiona ukijisikia njaa, ukiona mkate kwenye jalala unachukua unakula. Nguo ukitaka kuvaa unajiona uko uchi, wewe unajiona uko uchi. Lakini utavaa nguo gani inayofaa kwa mazingira? Uwezo kutambua uvae aina gani ya nguo iko ndani ya nafsi. Kwa hiyo utashangaa ukiona unachukua kitambara utavaa. Utachukua koti yako utakuwa ni chizi, watu wengine wanakuwa chizi. Machizi wote mnaowajua nyinyi, vichaa wote mnaowajua, maana hawana kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi imechukuliwa na wachawi.
Amen.
Hello. Yaani mtu yoyote anakuwa chizi, mtu yoyote ambaye domo lake linalegelegea yule anatoka macho hivi, ni nafsi imefanyaje? Imeibwa.
Amen.
Anakuwa ni zezeta, anakuwa ni kinjinginjingi, anakuwa ni chizi, anakuwa ni jitu ambalo halieleweki. Ukimwambia njoo, yeye anakwenda.
Ukimwambia kaa anasema baba. Ukimwita fulani, yani hajielewi. Ameibiwa nini? Nafsi. Kwa hiyo nafsi imebebwa na nyota. Nyota iko moja. Nyota jumla ziko 12. Yaani kuna aina 12 tu za wanadamu ambazo zimetokana na zile nyota. Kwa hiyo nyota yako inatokana na yule kipindi chako cha kuzaliwa.
Amen.
Yesu oye.
Oe.
Oye.
Ningekusomea ile kitabu cha Yeremia siku ngapi pale, sijaliandika hilo andiko. Inaeleza vizuri habari hizi zinazozungumza. Sasa wachawi kwa kutumia nyota wanaoweza kusoma msururu wa maisha yako, kwa sababu maisha yako yamekuwa programmed na Mungu, yamepangwa kwamba kuna mambo fulani lazima utayafikia. Sasa wachawi wanaweza kusoma kujua mtiririko wa maisha yako, kwa sababu nyota yako inaeleza. Kama wengine walipangiwa kwa matajiri, Bwana asifiwe.
Mm.
Wengine walipangiwa wasiwe matajiri ila wazae sana. Yesu oye.
Oe.
Wengine walipangiwa wawe wafanyabiashara ndio wasaidie watu ambao hawafanyi biashara.
Mm.
Wengine walipangiwa wawe wachungaji ili wasaidie watu wengine ambao. Wengine walipangiwa wawe watoaji, yaani kanisani wewe hutakiwi kufanya shughuli nyingine, eneo la utoaji. Yaani mchungaji ili aishi vizuri, Mungu alikutuma wewe, ndio nyota yako.
Amen.
Sasa kuna mambo hayo ambayo Mungu amekupangia, shetani akiyaona anajua kazi yake ni kuharibu haribu ili usifanikiwe.
Amen.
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 Sasa nyota yako, nyota yako, nyota yako inaweza ikafanywa hujuma na wachawi. Inaweza aidha ikaibwa, ikiibwa unakuwa chizi. Yaani nyota zimechangamana na nafsi. Ukiibiwa ile yote, maana imebebwa na nafsi yako yote.
Amen.
Unakuwa chizi kabisa, chizi.
Amen.
Asilimia ngapi? 100. Haleluya.
Amen.
Sasa na nyota yenyewe, yani kwa mfano wewe nyota ya kwako nayo ina mambo matatu, ina mambo matano, sema matano. Haleluya.
Amen.
Ina mambo matano. Moja katika nyota, nyota yako ina kipengele kinachoitwa pembe ya kibali. Pembe ya kibali. Kibali ni ile hali ya kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi simewahi kuona kuna watu wanasema mimi na roho ya kukataliwa.
Amen.
Umewahi kusikia?
Mm.
Mimi na roho.
Ya kukataliwa.
Na hapa tulikuwa na mtu mmoja naye kila siku anashtaka kwa mchungaji. Mchungaji, mimi na roho ya kukataliwa. Nikamwambia alikwambia una roho ya kukataliwa nani? Wameniambia watu, lakini hata mimi mwenyewe najiona. Hisia hatuwezi, amen. Lakini tunazungumza pembe ya kibali. Lakini pia kwenye nyota kuna pembe nyingine inaitwa pembe ya ndoa. Yaani mambo yote yanayohusiana na ndoa tangu katoto kadogo mpaka uzeeni. Haleluya. Yaani mambo yote yanayohusiana na ndoa iko kwenye pembe inaitwa pembe ya ndoa. Tunasema pembe kwa sababu gani? Pembe ni uweza au nguvu. Kwa hiyo nyota yako ina kieneo fulani chenye nguvu kinachoitwa ndoa. Unaweza kuwa, nilikutolea mfano siku moja nikasema hivi, unaweza kuwa mrembo mzuri, watu wakikuona wanasema hey, Mungu aliumba siku ya weekend. Haleluya. Lakini wanaume wanakuja kudandia, wanakutelekeza, wanakudandia, wanakutelekeza, wakikuzalisha wanakukimbia. Haleluya. Maanake nini? Wachawi walienda kuiba, kuihujumu pembe ya ndoa. Haya, kuna nyinyi ambao mpo kwenye ndoa leo, Bruce Lee, po! Pa, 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 pa. Mwingine anachukua kichwa cha charani, po! Yesu oye. Alafu nikisema charani kwa mnacheka sana. Kuna mtu anasona hapo. Mwe mnaniambia basi na baba mchungaji nijue. Yesu oye. Haya basi jiko la mkaa. Mwingine amenunua feni anapasua. Mwingine akikasirika kwenye ndoa na kidogo anapasua TV, anapasua nini, mwanzo na umaskini na moja. Hivi mwahi kuwasikia hapo? Kuna jirani yetu kule juu mmoja kule. Wanapigana pu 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 pu.
Yule mwanamke akakamata hela, ni uwe. Piga mangumi huko. Oh, yeye akakamata hela, ni uwe. Ni uwe babangu, mimi sikubali, wewe huwa tu. Piga tu, lakini mimi hela hii siachi kweli. Kesi nyingi serikali ya mtaa. Maanake nyota ya ndoa imefanyaje? Imekamatwa. Yesu oye. Yesu oye. Aya mwingine tangu alipooa ndio umaskini umeingia mwanzo mwisho. Maana kuna shida kwenye nyota nini? Ya ndoa. Mimi mke wangu mwaka wa 10 sasa. Mwisho wa mwezi huu tunafanya graduation ya miaka 10. Ila sijapataga hamu ya kumlapua kibao. Maana Yesu yupo ametetea nyota ya ndoa. Yaani kinyume na hapo ingempiga mangumi. Yesu oye.
Oi.
Sasa angalia mke wako, umeshajiandaa kupigwa au umeshapigwa mara ngapi? Nyota nini?
Ya ndoa.
Pembe ya ndoa. Pembe ya ndoa lazima iwe sawa. Isipokuwa sawa, maisha yanayohusiana na ndoa yatakuwa mabaya. Kuchitiana kutakuwa kwingi, magomvi yatakuwa mengi, umaskini utawahusu, shida zote zitawahusu kwenye ndoa. Tumeelewana?
Amen.
Pembe nyingine ya muhimu nilikufundisha inaitwa pembe ya uongozi. Iko kwenye nyota. Pembe ya uongozi, kwamba kila mwanadamu ameumbwa na pembe hii ya uongozi.
Amen.
Sasa kuna za wengine zimefifia, ila kuna za wengine zinanyoka, zinang'ara sana. Yaani ukiwa mchungaji, hauwezi kuwa mchungaji kama pembe ya uongozi haijakaa sawa sawa.
Amen.
Mwenyekiti wa kijiji, mjumbe wa nyumba kumi, rais, si nani na nani na nani na nani, pembe ya uongozi. Wachawi huwa wanazitafuta sana hizi pembe. Wanaiba, wanaenda kumuuzia mteja wao. Kuna mtu anakwenda kwa mganga kienyeji anasema, naomba unisafishie nyota yangu, nadhani nikagombee uongozi nishinde. Wanachokifanya sio wanakwenda kuiba ya mtu mzembe, wanaichukua pembe yake ya uongozi inayong'ara, wanaenda kumuuzia huyu jamaa. Akienda kwenye uchaguzi pale, kura za serikali ya mtaa, mara mwenyekiti wa kijiji, mara mwenyekiti wa soko, mara sijui waziri, mara nani, anaonekana ni kiongozi bora. Lakini tunapoanza maombi yale, rudisha, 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 ile pembe itatoka kule itarudi kwako.
Amen.
Ikirudi kwako utashangaa yule jamaa kule anaanza kuchukiwa, nina vita vita.
Amina.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Pembe ya uongozi. Pembe ya nne inaitwa pembe ya mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kuamrisha chochote kile kikawa kama unavyoweza, unavyotaka. Kwa mfano, unaumwa kichwa, unatamka kwa jina la Yesu, kichwa kinyamaze.
Amina. Amen.
Alafu kinanyamaza. Siku moja tulikuwa natoka Iringa na mchungaji Ima. Tunaenda zetu kule kijijini kwetu kutalii kidogo, alafu turudi zetu Dar es Salaam. Sio ilikuwa Jumatatu, sio Juma ngapi ile. Tunaingia kile kijiji chetu kwenye njia nne pale. Kwenye njia nne pale, Fred anapajua. Pale ndio kwenye matambiko yote ya kijiji yanafanyika pale. Tunapita pale ti baba mchungaji wako kichwa kikaanza kumuuma. Hicho kichwa sijawahi kuumwa tangu nizaliwe. Kichwa cha ajabu. Yaani naona kama kinaruka, kama kinarudi. Yaani kama wanataka kunibeba, kama wananiacha.
Amen.
Baadaye nikamwambia mchungaji, yaani baba askofu afe. Wewe unakubali? Ah, baba tuombe. Tukaanza kufika pale, akaanza kupaki, piga maombi kwenye gari, piga maombi kwenye gari, piga maombi kwenye gari. Akasema hapo bado kama kinaongezeka, tunapozidi kuomba ndani kwenye gari kinaongezeka. Twende kwenye kochi ndani. Tulipofika ndani, weka meza mikono, piga maombi, piga maombi. Ghafla anashangaa. Yaani kama sijaumwa kichwa, nikashangaa sana.
Amen. Amina. Amina, amina, amina.
Maana iliyong'ara hapa ni pembe ya mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana unao uwezo wa kuamrisha chochote ukitakacho kikawa kama unavyotaka wewe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Ngoja nikwambie, usiku wa manane mara mapaka anaenda kalia mababau, mababau, wanakutisha. Manake nini? Wanataka kuzima hii pembe ya mamlaka ili usiweze kukemea na kuharibu.
Amina.
Wewe ukamkemea na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo pembe hii ni ya muhimu sana. Yaani chochote unachokiona duniani, sikiliza Nikwambie kitu siri, mambo yote tumepewa duniani, yote tumepewa. Kwa hiyo ni wewe kuamrisha tu.
Amen.
Yaani kwa mfano ukasema hivi, mimi mwaka huu nataka nisiolewe na Mwafrika, nisiwataki wa Afrika. Hebu basi iga iga kama anavyoiga na mimi. Simtaki kuolewa na Mwafrika, mtu mweusi kama Dickson simtaki. Haleluya. Nataka kuolewa na mzungu. Naolewa na nani? Na mzungu. Na inakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo unaoga zako vizuri, unavaa zako vizuri, huyo unaenda wapi? Kwenye sehemu wazungu wanapofika fika, usikae huku, wafiki huku. Baada mzungu akiona anakuona malaika, malaika, malaika. How are you? I'm fine. Can I have your number? Okay, no problem. Take my number. 06. Where are you staying? I'm staying at Bonde la Neema. To Pastor Msigwa. Okay, okay. So, can I meet you? No problem. You give me a call. You give me a call. Wanakuja hapa, anahangaika mzungu, anahangaika na wewe. Wewe ushatamka. Amen. Maanake ukitamka kinakuwa.
Amen. Amen.
Ukitamka kinakuwa.
Amen.
Ukitamka kinakuwa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mamlaka imebebwa ili iweze kufanya kazi vizuri, imebebwa na nguvu ya imani. Yaani unapotamka, ondoa kitu kinachoitwa sumu ya hii mamlaka kuto kufanya kazi.
Amen.
Nisikilize vizuri walokole. Sumu ya hii mamlaka kuto kufanya kazi ni kitu kinachoitwa woga au mashaka. Woga au mashaka. Yaani ikiingia hiki hakifanyi kazi. Hata napomwombea mtu kwa jina la Yesu pokea uzima, kama kutakuwa na mashaka ndani yangu au ndani ya yule mtu, huyo mtu apokee nini? Uzima. Hii jambo ile hata Yesu mwenyewe alikuwa analiogopa kitu kinachoitwa mashaka. Alipoenda kumfufua Lazaro, akarudisha wengine wote toka. Akamchukua Petro, Yohana na nani? Na Yakobo. Ndo akaenda wachache. Nini? Maana anaogopa wale watu wasimuingize kwenye mashaka ili muujiza wa kumfufua Lazaro usishindikane.
Amen.
Na ndio maana wachawi wanapokuja kukuloga usiku, wakashindwa wakakutana, wanaanza kukutisha mau, mama, mama, ili uogope usitoe amri ya kimamlaka. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa eh?
Amina.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio siri iko kwenye pembe ile ya mamlaka. Kwamba chochote kinachotokea kiko kwenye uwezo wewe kukipangua. Kwa mfano umelala usiku, alafu ukaota watu wamekukimbiza, alafu ukaamka ukaingiwa na hofu.
Amen.
Manake nini? Tayari una uwezo kuamrisha kwa jina la Yesu, Yesu tokee. Hayatatokea.
Amen.
Yesu wewe.
Amina.
Haya, kila siku unalala, unaona watu wamekukaba na kukaba, unaweza kuamrisha kwa imani ukasema kwa jina la Yesu kuanzia leo wachawi wasinikabe tena.
Amen.
Na usipoona shaka imeshakuwa.
Amina.
Yesu Kristo alikuwa na njaa siku ile, yuko na wanafunzi wake wanapita. Wanaongea ongea. Hapo akasema, wewe huu tunda huu niangalie mtini, nitapata tunda la kula nipunguze njaa. Kufika kwa akakuta mti hauna njaa. Yesu akasema, wewe mti wewe usizae tena. Akaondoka. Kesho kutwa wanapita anakuta ule mti umenyauka. Wanauliza, Mungu uliulani? Anasema, amemwaminini Mungu. Yaani pembe iliyofanya kazi ile ya kuulani ule mti ni hii pembe inaitwa pembe ya mamlaka.
Amina.
Yesu alizungumza bila kuwa na kitu cha mashaka, bila uoga. Akatamka tu akasema, usizae tena matunda, na haukuzaa tena.
Amen.
Hii iko kwenye nafsi, sema nafsi.
Nafsi.
Kwa hiyo ukizuia inakuwa. Sio hili, mifano yote, mambo yote ulimwenguni.
Amina.
Unataka mwanaume mzungu sema, unataka mwanaume mwarabu sema, unataka mwanamke si mzungu nini, hiyo yote unachotaka. Nimetaja mifano hiyo michache. Haleluya. Hiyo ni pembe ya muhimu. Pembe nyingine ya muhimu inaitwa pembe ya utawala na kumiliki. Utawala na kufanyaje? Na kumiliki. Sasa unajua kwa nini watu wengi wanakuwa maskini hapa? Sababu kubwa ni hii pembe imedhoofishwa. Yaani mpaka unafika kwenye uzee hata kiwanja huna. Haleluya.
Amen.
Maana yake pembe iliyoonewa ni hii.
Lakini wakati huo kuna mtu ana miaka 25 ana majumba 6. Majumba 6 kule kwa nani kule? Yesu wewe. Pembe hii. Kwa hiyo hakikisha unaiombea hii pembe. Unaitamkia nguvu hii pembe. Unaomba ikang'are hii pembe. Unaomba ikaongezeke hii pembe. Niangalie mimi, mbona mnamwangalia huyu mhudumu sasa? Haleluya. Usio unakuja kuja. Maana watu wanaacha kuangalia mchungaji, wanaangalia magauni. Yesu wewe. Hii pembe lazima ifanye ing'are ili uweze kutawala mtaa. Ili watu, sikiliza, kuna watu ukikaa eneo wanasema hapa kwa Hadija Kopa.
Kopa.
Yaani mtaa kwa Hadija Kopa. Hapa sasa wanasema kwa mchungaji Msigwa. Maana yake tunazungumza hii pembe. Mtaani kwako unafahamika. Kule kwa Margaret wanamjua, kwa mama Eliki, mama wawili. Nisikia wanasema kwa mama wawili, maana kashashika lile eneo. Hivi mnanielewa? Kuna mtu mmoja alikuwa ni mchawi mchawi hapa. Jina la eneo lile likawa jina lake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani watu wakifika Tegeta, hey, kwa nani? Afu nalitaja nakasirika. Bwana asifiwe. Hivi wasema, kwa nini wasema Tegeta kwa Msigwa?
Amen.
Wanasema Tegeta kwa lile jamaa. Unalijua lile jamaa? Yaani utambulisho wa mji wa Tegeta ni kwa jina la jini. Ujue Bedui ni jina la jini. Bonge la jini, jini fulani makubwa yale masharifu kama yalivyokuwa majini masharifu, majini nini yale. Mmenielewa?
Amen.
Kwa hilo. Alafu hapo napata tabu hapa. Ili niwatambulishe watu kufika hivi, hadi useme kwa baraka. Yaani naniuzi. Tutaweka kibao kule. Angalia kibao hicho cha kanisani kwa Msigwa. Ushuke Jesus Fire. Sawa.
Amen.
Yaani unatamka pabu. Pabu vipi sasa huku una pabu huku? Yaani pajitegemee, umeelewa?
Amina.
Kanisani bonde la neema. Hey.
Amen.
Tunaandika pale Jesus Fire, bonde la neema. Bonde la neema ndio ni kubwa, bonde la neema. Mtu akifika hapa, bonde la neema, njia inashuka chini. Anapiga simu nyingi wapi? Angalia kuna kibao hapo kimeandikwa bonde la neema. Ukitoka shule, anakuja bonde la neema inamtambulisha anafika huko. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen.
Sasa nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki mali, kumiliki watoto, kumiliki chochote kiko hapa.
Kumiliki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeelewana?
Amina.
Kumiliki na hapa. Kuna ule mfano mzuri nilikutajia kwenye eneo la watoto. Kuna watoto hapa unaambia wewe laiti nyamaza. Laiti nyamaza wewe. Alafu anaendelea kupiga kelele zaidi pale ulipomnyamazisha. Manake pembe hii ya utawala na pembe ya mamlaka imezimwa. Hiyo ndio ishara mojawapo kwamba wachawi wamekushambulia eneo hili. Haing'ari. Kwa mfano mimi Agai nampiga tu jicho tu, pa! Jicho tu anaelewa kwamba jioni kutakuwa na hatari. Sio hadi unapiga kelele wewe, wewe, ah. Jicho tu ukimfanya hivi tu anaelewa kwamba jioni hapa patachimbika. Kwa hiyo anachofanya anatulia. Tumeelewana? Ukiona unatoa maelekezo alafu maelekezo hayafanyiwi kazi, usianze kuwalaumu wale wanaokufanyia, wale wanaokudharau. Anza kujitazama wewe mwenyewe. Mmenielewa walokole?
Amen.
Ukiona unafanya biashara kila siku wanakukopa, wanakukopa, wanakukopa na hawarudishi, usianze kuwalaumu wala kuwapeleka polisi. Anza na wewe,
Kwanza.
manake tayari kuna shambulizi. Ninyi mnaota mnaokota vichelechere vya hela. Yaani umelala usiku unaota kama unaokota vihela vidogo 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 vidogo. Manake nini? Pembe hii, kibali kimeshaondoka. Nyinyi mnaota mko shule ya msingi nyinyi. Yaani huko unasoma unafanya mtihani shule ya msingi. Wewe sasa hivi ushakuwa Old Trafford, unakuwa unaenda shule ya msingi tena. Bwana asifiwe. Nani anaota ndoto iko shule ya msingi sasa hivi?
Amen.
Wewe hapo wa kwanza, mwingine nani? Mbona mnaogopa kusema? Uko shule ya msingi. Useme kwa sababu leo tunashughulika na nini? Na nafsi. Shule ya msingi unasoma. Haya, tukiacha hiyo, kuna hii nyingine ya aibu. Umeoa au umeolewa au hujaolewa, alafu unaota unalala na mwanaume usiku au mwanamke usiku. Manake pembe ile Mamlaka imefanyaje? Imeshambuliwa. Tumeelewa na walokole. Sasa namna ya kujikomboa, nisikilizeni vizuri wote, hata nyinyi mnaogopa kusema kwa sababu ni mambo mengine ni aibu. Amen. Namna ya kushughulikia hizo ndoto uzifute zisitokee tena. Omba kuzikomboa zile pembe tano. Bwana Yesu asifiwe. Yeye unazitakasa kwanza, unazirudisha, maana jamaa walishazikamata, unazikontrol na kujita zao. Unazirudisha zile pembe zirudi kwako. Unavunja yale maagano uliyokuwa nayo, ile minara inayosoma hizo pembe zako, alafu unazitakasa kwa sababu zikishatoka kule zinarudi na uchafu. Kwa hiyo unazitakasa kwa damu ya nini? Kwa damu ya Yesu. Yaani ukiomba maombi hayo mfululizo mwezi, hizo ndoto utazisahau. Pigia Yesu makofi basi.
Amen.
Mmenielewa?
Amina.
Yaani kila siku unaamka saa 1 usiku. Yaani usiombe mambo mengine, acha kuombea, omba hela. Hela nini? Hela ziko pale. Naomba watoto, naomba ndoa, ndoa ziko pale. Kila kitu kiko pale. Anza kushughulika na hivyo, afu mwisho wa siku vitoe sadaka. Yaani nakwambia utakuja kushuhudia hapa mpaka tukuonee gere. Haya, wengine wanaanza ujenzi, nyumba inaisha kwenye msingi. Sio mchungaji lakini jamani, mchungaji bado anajenga, sawa? Maana kila mfano ukisema watu wote tuko hapa. Haleluya. Nikisema ndoa mara huyu, nikisema cherehani mama mchungaji, nikisema mgahawa sijui yuko nani, nikisema mkaa sasa nitasema nini?
Matofali.
Hiyo hiyo tu, si ndio? Ukianza ujenzi, ukiona nyumba mtu kajenga nyumba afu lipagari limekaa pale miaka 7. Kuna yule mmoja pale kaweka tofali tangu sisi tunafikaga 2011 mpaka leo tofali zipo. Mmeelewa hicho kitu? Hiyo ni pembe ya mamlaka utawala imekamatwa. Yaani watu wamekwenda pale wakazisotea zile tofali. Huyu asijenge, huyu asijenge. Alafu akichotea wanapulizia kabisa. Nakwambia ukishika hivi unapata hela milioni 10 leo ukajenge, anakufa nani? Sio nani? Vinatokea hela yote. Unasema nitajenga mwakani. Mwakani inapita, mwakani kesho inapita, hivyo hivyo hivyo. Miaka 15 mwisho wa siku kiwanja unakisahau. Yule mtu kama pale ukikaa naye kumuuliza anaota ndoto za ajabu ajabu, anaota kama anajenga, kama ana nyumba, alafu nyumba akiamka hana. Umeona hiyo kitu? Yaani anaota lakini akiamka hamna. Maana ile pembe imekamatwa, usifanikiwe. Yesu oye. Sasa ukitaka nyumba, ukitaka mali, acha kusumbuka, Mungu naomba nyumba. No, huku chini kuna majeraha, kuna kitu kimeharibika. Huku chini kimeharibika. Kuna eneo limeharibika. Liharibu lile eneo. Huku chini ni pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikilize kitu kingine cha mwisho ambacho kiko kwenye nafsi. Kiko kwenye nafsi. Kwenye nafsi kuna vitu vitatu vipo tena ambavyo vinaitwa kwa Kiingereza, mbona Kiingereza nimesahau. Haya, kwa Kiswahili sanifu anaita magimba, sawa? Ambapo kuna mvuto, alafu kuna dhamira, alafu kuna bahati, sawa? Haya wachawi wanatumia sana waganga kienyeji. Nyinyi ambao mliwahi kwenda kwa waganga kienyeji, mnisikilize vizuri. Waganga kienyeji ukienda wanakuvizia kukuchanja chale. Samahani, njoo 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 Nicholas. Niwafundishe wanangu hapa kwamba ukienda kwa mganga usizani ndio umeenda kupata fahari. Namba 2 dhamira, ya kwanza mvuto, namba 2 dhamira, afu ya tatu bahati. Samahani, mbona Nicholas unatetemeka? Au tetemeke? Sikiliza, ukienda kwa mganga wanakuvizia, wanakutolea mikosi, unakuta wanakuchanja hapa. Wanakuchanja hapa na hapa. Hizi chale hizi hazina maana wanakuondolea mikosi au nuksi. Wanakudanganya kwa maneno, wanakuondolea mikosi au nuksi, lakini hawakuondolei mikosi wala nuksi. Wanachokifanya, wanaiba kitu kinachoitwa mvuto. Hapa ndipo gimba lako la mvuto linapatikana.
Mm.
Yaani ukitaka kumtambua mtu unamtambua kwa hapa. Yaani sura ya mtu ukitaka kumwangalia cha kwanza hapa.
Mm.
Mwangalie jirani yako. Kitu cha kwanza unachokiona wapi?
Komwe.
Haya macho yana support na mdomo una support, lakini sura ya mtu iko hapa. Yaani huyu ndo Nicholas hapa, nikimwangalia Nicholas na hapa namuona. Sawa. Sasa unaiba, huu ndio mvuto. Kama panang'ara kwenye ulimwengu wa roho hapa, maana yake nini? Huyu Nicholas hataongea sana. Akifika hapa, akifika tu, unajua kuna watu wengine akifika tu, yaani anakuja hivi. Anakuja hivi, watu wote ndani wanachanganyikiwa. Watu wanazimia. Maana yake nini?
Amen.
Mvuto, imba lake la mvuto ni kali sana. Chukua mtu kwa mfano Diamond Platnumz. Nguvu ya makafara aliyofanya inampa mvuto mkali sana. Yaani akisogea hivi watu wanazimia kabisa kwenye kundi la watu.
Amen.
Wanakanyagana kwa sababu yaani kitendo cha kumuona. Na mwingine alikuwa na mvuto mkali kama hivyo, alikuwa anaitwa Michael Jackson. Yeye akifika hivi mpaka watu wanakanyagana, wanazimia, wanaumiana, wanaumia huko. Kwa sababu tu ametokea. Shetani alichukua lile la asili, akaiba ya watu wengine afu akampachika yeye. Kwa hiyo anakuwa na mvuto mkali kupita kawaida.
Amen.
Mmenielewa walokole?
Amina.
Sasa waganga wa kienyeji wanachokifanya, mbona umeondoka baba? Natafuta mfano wangu sikuoni. Waganga wa kienyeji wanachokifanya, wanakuchanja hapa, wanaiba, alafu wanaenda kuwauzia wenye mahitaji. Kwa sababu hii ni hela nyingi.
Mm.
Kama vile mtu unapomuuzia figo. Sio na mafigo mawili. Unachomoa moja unaenda kuuza laki milioni 120.
Mm.
Alafu nyingine unamwachia Junior na mama Junior. Likiteguka hili basi ulisi wenu wapo. Yes Lord.
Oe.
Haleluya.
Amen.
Tukitoleana mfano huu tunaelewa haraka kuliko, si ndio?
Eh.
Sasa hili wakichukua wachawi wanaenda kuibia wenye hao, wanaenda kuwauzia hao akina Diamond hao, sawa? Wakiwauzia wanatoa mahela, afu yule kule anang'ara. Yaani akifika hivi akitoa wimbo wake hata kusema na kanyaga kanyaga, na kanyaga kanyaga. Yaani tayari huo wimbo dunia nzima. Alafu mwingine anasema sijui nini saba saba. Yaani hivi tu dunia nzima hadi wachezaji wanaimba hivi tu, wanaimba hivi. Sasa una maana gani ule wimbo?
Saba.
Eti habari gani? Yaani hicho tu, yaani hadi na Pogba, akina wachezaji wa Ulaya wote wamechanganyikiwa kwa sababu ya hicho tu. Sasa hapo una ujumbe gani unapata wewe? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ya hiki hapa. Mmenielewa?
Amen.
Hiki hapa. Hiki hapa ndio kinachokupa nguvu. Sasa hiki kinaweza kaja cha asili au vikakusanywa vya wengine wote ambao hawajielewi, hawajaokoka, wanapokonywa hao, hapo anapewa huyu Diamond, sawa? Akipewa huyu akisimama hapa, muda mwingine mtu anatoka mwenyewe, naomba nioe mimi, nioe mimi. Yaani anajipendekeza. Yafu analingalia kwa sababu wako wengi zaidi ya 1000, atamchukua nani?
Mm.
Anasema bana, nachukua huko, aongee naye kabisa. Mtu anaamua kwenda kwenye mtandao wa simu. Hivi si mnaonaga nyinyi kwenye smartphone. Yaani mimi na anioe tu Alikiba, yani anioe tu, yani anioe tu. Alafu sio mzaa, yuko serious na analia na machozi mazito. Nini ni hiki? Kimetiwa nguvu na shetani, kimetolewa makafara mazito.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye mipango, gimba lingine liko hapa kifuani. Mganga naye anakuinda, anakuchanja, anakuchanja na chale. Pa, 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 pa. Hapa wanaiba dhamira, yani hapa ndo master plan, yani ndo wewe. Hapa ndio strategies. Mikakati yote ya kimaisha iko hapa. Kwamba ukipanga ujenge na ukafanikiwa kujenga, maana yake hapa pako vizuri. Umeelewana? Simuona sisi tumepanga kujenga kichumba kimoja mpaka kimetimia.
Amen. Amen.
Maana yake hapa nakwambia, kama hapa pamekaa vibaya, siku ukipewa 100,000 au ukipata 1,000,000, unampigia Fatuma, uko wapi? Niko Morogoro. Wanaanza kuimba da mpaka Moro, da mpaka Moro, da mpaka Moro, da mpaka Moro. Kwa hiyo hiyo 1,000,000 unaenda kwanza unakula naye bata. Ukija kurudi imebaki 100,000, haya kumbe nilitakiwa nijenge, nilitakiwa nijenge. Maana wachawi wameshaiba gimba la dhamira.
Amen.
Liko linasoma hapa connection yake, lakini liko kwenye nafsi.
Amen.
Tumeelewana walokole?
Amen.
Tumeelewana? Kwa hiyo usiende kwa mganga.
Amina.
Ukienda kwa mganga atakuvizia kuchanja ishara. Akikuchanja hapo umekwisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, gimba la tatu la mwisho ambalo unatakiwa ulijue liko kwenye miguu. Miguu yetu imebeba utayari kwa mujibu wa Biblia, lakini miguu yetu imebeba bahati. Kwamba kuna mtu, kuna Waswahili wamesema vizuri, mtembea bure sio sawa nafanyaje?
Mkaa bure.
Kwamba kuna mtu mwingine unaweza katoka niende zangu pale hapo hapo juu hapo. Nikienda hapo juu nakutana na watu, marafiki niliosoma nao zamani, sio na nini na nini, napata maelekezo na nini, story story, nakuta kuna hatua nimepiga. Nakutana na wafanyabiashara nini, hiyo inaitwa bahati, sawa?
Amen.
Haya, mwingine umefulia, huna hela kabisa. Yaani huna hela. Ukasema sasa, nafanyaje? Hebu ngoja. Unamwomba ushauri Fedi, Fedi naomba nikopeshe hata 100,000 basi na shida na hii na hii na hii. Fedi anakuambia, bwana mimi hela sina. Labda nenda kwa baba askofu. We, baba askofu baili vile. We jaribu tu bwana. Pita mara Pita anakuja anasema, wewe usiende kwa baba askofu. Baili yule baba yule. Kwanza sikilizaje watu. Unasema ngoja mimi niende tu. Naenda. Ukifika pale, vipi unaendeleaje bwana? Unaendeleaje Dickson? Safi. Baba mimi na shida 100,000 sina nini na nini. Haya basi chukua hii, chukua. Hii unakuja amenipa. Amekupaje? Sasa lakini sio unakuja kumkopa mchungaji. Yaani wewe utakuwa umletee mchungaji, sio wewe umkope mchungaji. Nashangaa siku hizi waumini wanataka kuja kumkopa mchungaji. Usimkope mchungaji.
Amen. Ila
Hivi kuna watu walienda kumkopa Samueli kule Shilo. Wanamfuata Samueli, Samueli hebu tupe hela. Wenyewe walikuwa na akina Hana wanabeba sadaka na mali wanampelekea nani?
Samuel.
Wanapeleka kule Shilo. Sasa unakuja kukopa tena bonde la neema. Wewe vipi? Mwambie jirani usimkope mchungaji. Sasa mchungaji sababu ya aibu aibu ile na nini, huruma huruma kale ka upendo, moyoni anasema yani jamani sasa basi Mungu niepushie kikombe hiki. Unajua kuna kale ka upendo ka Yesu kale ndani kale. Sasa huyu hajui kwamba mchungaji hana hela, yeye anakuja kukopa. Nikimwambia sina hela atasema unatuhubiriaga nini sasa? Basi chukua hivyo, kiunyonge unyonge. Ila sasa kiunyonge kwenye moyo, usoni unajifanya hana shida, Mungu akubariki. Lakini ndani mbona muitikie au mlipanga kuja kunikopa? Yesu wewe.
Oe.
Amen.
Kwa hiyo umeelewa? Sasa gimba la bahati linakuwezesha kufanikiwa kwenye eneo lolote unalokwenda. Liko hapa. Na waganga huwa wanaliiba kwa kuchanja chale na kuweka dawa zao. Nyinyi mliokwenda kwa waganga mtakuwa mashahidi. Wanakuchanja chale kwenye magoti humu, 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 humu na humu. Yaani ukitoka hapo, ndoto za kwanza unazokutana nazo unaota huko shule ya msingi kijijini kwenu, unaokota vichele vichele, unaona umeshika hela nyingi afu kesho yake hamna, unaota unakimbizwa na vitu vingine vingine vibaya. Mmenielewa? Nenda kakae babangu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo huo ndio mchakato wa nafsi. Sasa namna ya kuomba, naomba unisikize vizuri. Hapa ndipo kwenye ukombozi wa nafsi zetu. Unaweza kuomba mambo mengine, lakini beba muda wa kutosha kuombea haya mambo. Ombea haya magimba matatu, yaombee kwa namna unavyotaka yawe. Sawa? Ombea hizi pembe. Pembe ndiyo nguvu. Unajua ng'ombe anakuwa na nguvu ya kufanya hivi kwa sababu ya zile pembe. Sawa? Sasa zile pembe ndio hizi hapa. Kwa uziombee hizi pembe ya kibali, rudisha, kikomboe, kitakase kwa damu ya Yesu, kikakae kwenye sehemu yake. Pembe ya ndoa. Ndoa, sikiliza, sio hata kama hujaoa au umeoa, lazima hii pembe uiombee, kwa sababu hiyo pembe ni ya kila mtu. Ombea pembe za ndoa yako, za watoto wako na kadhalika. Unaweza kaa na katoto kako kazuri, lakini kanaathiriwa sana kwenye eneo la ndoa. Kadogo lakini kana maboyfriend 10. Kenyewe kanajiona kama kako sawa, lakini kanaathiriwa hii pembe ya ndoa. Mmenielewa? Hata wewe mwenyewe uko kwenye ndoa afu unashangaa watu wanakutongoza. Watu watano wanakutongoza, umeoa au umeolewa, wanakutongoza watu watano. Wewe unasema mimi mzuri, mimi mzuri, ujinga. Unapo hamsini hata amina hapo.
Amen.
Yaani sikiza, yaani una mume wako, nisikize vizuri. Una mume wako, una watoto wako. Alafu kuna watu watano sita wanakutongoza kila siku. I love you, nakumisi, nakufanyaje? Unasema hey, mimi bonge la mzuri. Alafu unaenda kwenye Kwenye kioo, mimi napendeza, wananipenda. Yaani ni nusu kichaa.
Akifika nyumbani anakufa.
Tumeelewana?
Amen.
Kwa sababu hao sio kama wanataka kuoa, hao wanataka kufanyaje? Kuingiza nusi kwenye hiyo ndoa yako.
Amina.
Maana yake ni nini? Wachawi wamekwisha kushambulia pembe yako hii ya ndoa.
Amen.
Usifurahi wewe mwenye ndoa kutongozwa na wanaume,
Mm.
Amina.
kwa sababu sio jambo jema, sawa?
Amina.
Haya, kuna wengine sasa sio kutongozwa, wengine sasa anakaa yani hamwazii mume wake, mume wake anaishiwa nguvu za kiume. Ukiishiwa nguvu za kiume, maanake wachawi wamekuja kushambulia hii pembe ya ndoa.
Eh.
Yaani dakika moja tu mwezi umgusi mwenzako. Au utakuta mwingine mara tumbo linauma, mara sijui akiingia kunauma. Pembe ya ndoa imeshambuliwa. Hii pembe, yani mambo yote yanayohusiana na ndoa ni pembe. Yakiwa mabaya, maana yake tayari kuna mashambulizi.
Amen.
Umeelewa? Kama mume wako unamshika unakemea, toka pepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu vile inarudi inakuwa na nguvu yake vizuri. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo mambo yote yanayohusiana na mahusiano yote yako kwenye pembe hii ya ndoa. Yakikaa vibaya, yani ni rahisi kufahamu. Yakikaa vibaya tayari manake umeshambuliwa. Mmeelewa vizuri walokole? Mara sijui ndani kuna uvimbe wa uvimbe, sijui uvimbe, sijui uvimbe. Ni mapepo tu yale yameshambulia eneo la ndoa.
Amen.
Ukiwa na uvimbe hata kukutana na mume wako utaweza? Inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Mara sio mavidonda, mara magonjwa ya nini. Eneo hili linashambuliwa sana na wachawi. Yaani wachawi, sikiliza, wanataka ukienda kwa kahaba ujisikie raha, lakini kwa mke wako yasifanyike, ili wenyewe waje kufanya usiku. Mmenielewa?
Mm.
Wanafunga ya kwako, alafu anakupeleka huko kafanya ya washenzi, alafu wenyewe wanakuja kuvamia ya kwako nyumbani. Umeona alipokuwa wakati?
Mm.
Yaani mambo yote hapa pembe ya ndoa. Si unaonaga kuna wale wadada fulani wanakuwa matomboi wale. Yaani anakuwa mwanamke lakini anajifanya kama mwanaume. Mmewahi kukutana nao mjini?
Mm.
Amina.
Yaani unakuta yeye afu anamshika kadada fulani hivi, yani kama kaoa yani, kama kaoa yani. Manake shida hiyo sio wao, shida ni pembe zao za ndoa zimefanyaje? Zimeshambuliwa na wachawi. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Kwa hiyo unatakiwa ukomboe, nakomboa, nakomboa. Yaani ufanye maombi ya vita ya kukomboa lile eneo. Unapokomboa ile eneo, unakuwa uko salama kabisa. Yesu oye.
Oe.
Yesu oye.
Oe.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapa lazima tukazane na tuombe sana kwenye eneo hili. Na hili limefungamanishwa kwenye nafsi. Simu yako simu. Haya. Mmoja aletee saa hapa simu niwe na control muda. Haleluya. Niweke simu.
Dakika 20.
Mbona kama mnaogopa kunipa simu? Mtaangalia message hapa. Lete. Umeifuta au hujadelete? Alafu jamaa umeweka password kubwa, ndaonaje sasa? Ah, nenda tu, nenda tu. Haleluya. Mbarikiwa alichukua simu za waumini anakagua mapenzi. Anaangalia wewe. Akiona I love you unakuja mbele hapo. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Fred bwana, hii password mbona sikuelewi mwanangu? Mbona sielewi, bonge la password. Basi nimeshaipata, nimeelewa. Hapa mtu ambaye anajiamini ni mmoja, Dickson peke yake.
Mm.
Dickson kalipa password yake. Lakini waliobaki wote wanaogopa. Hebu mpigieni makofi Dickson. Dickson akasema, baba, password yangu hiyo hapo. Maana Dickson ana uhakika, ingawa sijawahi kuingia huko ndani, lakini ana uhakika kwamba pana usalama. Au sio alidelete kwanza. Yesu oye.
Oe.
Yesu juu.
Juu zaidi.
Kwa hiyo Dickson anajiamini, sema anajiamini.
Hajiamini.
Anajiamini na kujikubali.
Ehe. Kwa hiyo na siku moja unaweza kusema, baba kaa nayo tu siku nzima. Nikiingia kule kwenye WhatsApp yule, kwenye status mmejitahidi, kwa sababu kwenye status nitakuwa na kuona na mimi huku. Ila sasa ukiingia kule ndio utajua hatari. Siku moja nilichukua simu ya muumini mmoja hivi. Maana napigiwa simu. Kuna mmoja hapa anani, hebu lete simu yangu. Ananitongoza eti. Eti Eliza mambo, eti mimi Eliza vipi? Yaani kakazana message nyingi. Hebu lete simu hapa. Yaani sasa mimi mambo haya bwana nasema vipi? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Kwa hiyo kwenye nafsi haya ni mambo ya msingi ambayo lazima uyajue na kuyatambua. Ni mambo yako 8, sio mengi. Kuna yale ya nje ya magimba, alafu kuna haya ya pembe za nafsi. Lakini kuna jambo lingine linaitwa nyota. Lazima uhakikishe nayo unalijua. Shida ya elimu ya nyota kwa walokole hatuifuatilii sana, hatuifuatilii kwa sababu kuna agizo la Mungu kwamba tusisome mambo ya nyota. Haina maana kwamba siwepo, hayapo. Yapo, lakini tusiyasome kujua maisha yetu ya baadaye. Ila nyota ziko jumla 10 na ngapi? 12. Bwana asifiwe. Nyota za wanadamu wote ziko 10 na ngapi? 12, ambayo kila mtu anamiliki nyota moja moja. Sasa kuna nyingine zinafanana na kadhalika. Lakini hautakiwi kuyasoma kwa wafuata wale wabashiri, kwa sababu huko unajiconnect na mapepo na majini. Lakini vizuri ujue wakati wa kuomba ili upate nafasi ya kukomboa nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, walipolala usingizi, adui alikuja kupanda nini? Magugu. Yaani ukilala bila maombi, ukilala bila kukesha kuomba, wachawi usiku wanakuja kupanda magugu. Hawapandi sehemu nyingine, wanapanda kwenye nafsi. Kwenye nafsi hawapandi sehemu nyingine, wanapanda kwenye haya mambo matano. Hivi mnanielewa? Yaani kwenye nafsi hawapandi, sio kwenye nafsi, sio kama kitu hakieleweki. Nafsi maana yake ni nyota. Na nyota maana yake ni hizi pembe tano. Yaani akitaka kuja kushughulika kibali, usiwe na kibali, wanakuja na uchawi unaohusiana na kibali. Wanakuja wakitaka kushughulika na ndoa yako ivurugike, utakuta wanawake wanaongea kama charani hapa kwenye ndoa. Yaani mwanamke anasema kidogo, alafu mwanamke anasema sana. Akirudia karudia sana zaidi. Akirudia anasema huyu sasa ili kumnyamazisha nipige kibao. Nikipiga kibao au nikimwambia wewe nyamaza, anaongeza zaidi. Akiongeza zaidi sasa unaona hii haimtoshi kibao, ngoja nimpige ngumi moja ya pua. Puu! Akianza kusikia joto, anachukua feni anakupiga, anachukua kichwa cha charani anakurushia pa. Baadaye pa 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 pa. Mara kesho serikali ya mtaa, ustawi wa jamii, tugawane mali. Kuna ndoa moja kule kwa wenzetu ilitokea juzi. Mwanamke anauza su biashara, anaenda huko anatoka na wanaume wengi. Hiyo jamaa akagundua. Siku hiyo mwanamke akaona haitoshi, akaenda kalala huko kwa wanaume, akarudi asubuhi. Anauliza, nilikuwa kwa rafiki yangu, ulikuwa kwa rafiki yangu alikuruhusu nani? Usinisumbue mimi, ngumi ngumi ngumi. Kesi kesi, ustawi wa jamii, ustawi wa jamii. Baadaye kugawana kiwanja na nyumba. Jamaa akafuata mchungaji wake akamwambia, bwana mchungaji, kiwanja si ulinipa chote chote? Sasa mwanamke anataka tugawane na mimi nitagawana. Akasema okay, kama hilo jambo dogo tu, ngoja nimgeuzie kibao niambie siku hapa. Anaenda kule kesi imeshindwa. Basi mwanamke akaona basi isiwe tabu, akaenda kwa Peter akapata ujauzito, anaendelea kukaa huko. Sio Peter huyu, Peter mwingine, sawa? Mmeelewa?
Amen.
Amen.
Wachawi wanashambulia nini? Hili. Yaani hawataki uwe na amani ya ndoa. Hawataki uwe na furaha. Ndoa ikiwa na furaha, kwanza unanenepa. Kila ukifunga unashangaa unaongezeka. Sio ndo mchungaji Msigwa eh? Ndoa ikiwa nini? Na furaha.
Please.
Hata hela inapatikana.
Amen.
Yaani hela ukikaa tunapiga simu, wewe. Huko shamba mnaendeleaje? Ah, bosi hivi, bosi hivi. Okay. Hebu uzeni huo mzigo afu milioni 2 mnitumie. Wanauza, wanatuma.
Kodi ya nyumba sina nini nini. Wewe Bashiri, wewe Bushiri si Bushiri nani? Anachukua mama yake. Baba, wamelipa kodi. Naambia okay, hiyo itumie tu, mimi nimetumiwa milioni 2. Haleluya.
Amen.
Lakini kama amani haipo, wakituma hela huyu mama hajui. Wakilipa kodi anachukua. Mimi nikija kugundua baadaye kumbe mlikuwa mnaiba. Pu pu pu. Anarudi kule kwa Waha. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake pembe ya ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo lazima mpambane kuhakikisha mnakuwa safi. Na namna ya kulinda ni kuziombea. Unaomba. Uwe umeoa hujaolewa, unaomba. Pembe ni muhimu kwa sababu maisha ya mwanadamu yamebebwa hapa. Usipoomba shauri zako, mimi simo. Ingawaje najitahidi sana kuwaombea. Yaani usiku napiga magoti, naomba Baba. Na utaja kwa majina. Rudisha ndoa. Imarisha ndoa. Sio nini na nini na nini. Hapa. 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 Hapa, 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 hapa. Uongozi, kuna watu mna sifa za uongozi. Uongozi sio hadi uwe kanisani. Na familia yako ni kiongozi, kwenye biashara yako wewe kiongozi. Tumeelewana eh? Hii pembe lazima ing'are. Mamlaka. Mtu na kagonjwa kadogo kama malaria anashindwa kuambia wewe nyamaza kwa jina la Yesu. Yaani sikiliza, wewe mlokole unao uwezo kuamrisha chochote. Hivi mnanielewa?
Amen.
Kama malaria, sio mafua, sio nini na nini, sio kapepo, sio kwa jini, sio nani. Vikishindikana vikiwa vigumu sasa unakuja mimi nakuwekea mikono kama Ana. Ana alishaweza kuamrisha, lakini ili kuthibitishwa alihitajika Samuel kuweka mikono. Bwana akakufanyie. Haleluya, akakupa hitaji la moyo wake. Anakwenda nyumbani miezi miwili kichefuchefu. Mwaka uliopata kamzaa yule Samueli. Yule alikuwa ni Elikana, kamzaa Samueli. Maisha yanakwenda vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo pembe hii lazima ifanyaje? Zing'ale. Utawala, kumiliki. Yaani sikiliza, nataka kila mtu akamiliki. Kuna watu wengine wanashindwa kumiliki hata nguo za kuvaa.
Amen.
Ukamiliki, yaani ndio haki ya kwako.
Mm.
Ukiona kama mafanikio ya kumiliki haipo, pambana kwenye maombi hata kufunga. Roho ya kumiliki, roho ya kutawala. Usianze kusema mimi sijasoma, sijasoma. Wewe alikwambia kumiliki kunatokana na kusoma nani? Kusoma ni njia nyingineyo tu ya mafanikio. Umeelewa?
Amen.
Kumiliki ni haki ya kila mtu. Haleluya. Yaani sikiliza, swala la kumiliki ni haki.
Amen.
Yaani ukiona hata baiskeli inakushinda, bodaboda inakushinda, chochote kinakushinda, ingia kwenye vita hapa. Kwa sababu ishara kwamba ulipaswa kumiliki kitu fulani na haupati, utaona unaota ndoto kama unacho kile kitu, alafu kama ukiamka kwenye maisha ya kawaida hakipo. Mmeelewa hicho kitu? Kwa mfano zamani nilikuwa naota ndoto sana kwamba nimeenda airport pale Dar es Salaam, nimepanda ndege tu, nikiamka niko Tegeta kule. Baadaye nikasereka, sema wachawi wananichukua leo, mbona lakini nimeokoka. Kumbe kuna eneo la utawala la upandaji ndege la kumiliki. Nilipoanza rudisha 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 rudisha. Hey, zilikuja safari mpaka nyingine nikaa nazikataa. Mmeelewa? Kwa hiyo eneo hili la kumiliki na kutawala.